Akili, akili, huyu Akili anayo siri. Jua likizama, Akili analala, anaingia dunia ya maajabu. Akili, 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 akili. Linaloshangaza wanyama kuongea ni Kiingereza tupu. Akili haelewi, yafaa kumsaidia, tunajua yawezekana. Akili ajue Kiingereza kwa furaha. Akili, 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 akili.
I speak English. Yay!
Leo jioni Akili amekula kitu kitamu sana, wali. Sasa ni muda wa Akili kupiga mswaki na kwenda kulala. Oh, lakini kwanza unataka hadithi. Hadithi ya leo inaitwa Nani anapenda wali? Jina linachekesha. Akili, unaweza kutuonyesha neno la kwanza kwenye ukurasa? Watoto, hili ndilo neno la kwanza. Jaribu tena Akili.
Aha!
Watoto, hili ndilo neno la kwanza. Kazi nzuri, umelipata. Ehe, hebu tusome neno la kwanza kwa pamoja.
Who?
Oh, Akili analala. Nafikiri Akili amerudi Lala Land. Akili, inasikika kama una njaa.
Huh?
Kuna mwingine mwenye njaa pia? Jamani, ni mnyama gani huyu mwenye njaa?
Hello, I am Akili.
Hello, I am Rhinoceros.
Huh?
I am Rhinoceros.
Oh, rhinoceros, rhinoceros.
Safi sana Akili, umepata rafiki mpya ambaye ni kifaru.
Time to eat.
Uko sahihi Akili, ni muda wa kula. Vifaru wanapenda kula nini? Labda rafiki zako watajua.
Hello, Akili. Roar.
Hello. Ah, Bush Baby anamshangaa kifaru. Akili, kwa nini usimtambulishe rafiki yako mpya?
Rhinoceros, rhinoceros, rhinoceros. Hello, rhinoceros.
Rafiki, mnafikiri vifaru wanapenda kula nini? Ah, hapana Bush Baby, usiogope. Vifaru hawali Bush Babies.
I know. Let's go to the market.
Wazo zuri Little Lion. Nina uhakika utaweza kupata chakula cha kifaru sokoni. Na kifaru anaweza kuwabeba. Ehe, shikilieni vizuri.
Woohoo!
Vyakula vinanukia. Itakuwa tumefika sokoni.
Bread?
Huyu kifaru anapenda kula mkate?
No bread.
Hapana, hapendi mkate.
Banana?
Labda anapenda kula ndizi.
No banana.
Oh, hapendi kula ndizi.
Juice?
Au labda anapenda juisi.
No juice.
Jamani, hapendi hata juisi. Anapenda kula nini? Faru anasikia harufu nzuri. Lazima kiwe kitu kitamu kwa sababu anaanza kukimbia.
Ah!
Rafiki, kifaru amekuta nini?
Rice. Huh?
Rice.
Oh,
Akili, hivi vitu vyeupe vidogo vitamu vinaitwa wali.
I love rice.
Rice, rice, doobity-doo. Rice for me and rice for you. Rice, rice, doobity-doo. Rice for me and rice for you.
Wali unaonekana mtamu, ila inabidi mfanye nini kabla ya kula?
Wash hands.
Ndiyo, kabla ya kula huwa tunanawa mikono.
No rice.
Roar! Oh, kifaru amekula wali wote na sasa hakuna wali kwa ajili ya wenzake.
Uh-huh. No rice. I know. Let's go to Mother Hippo.
Aha, labda Mother Hippo ana wali nyumbani mnaweza kula.
Look, rice.
Safi sana, mmepata wali.
Ew.
Lakini huu sio wali, ni mchele. Ni mgumu na sio mtamu. Lakini inaonekana Bush Baby anajua la kufanya. Bush Baby amemaliza kuandaa mchele.
Huh?
Oh, vipunje vitano tu vya wali. Bush Baby, hivi vitatosha rafiki zako wote? Na bado mchele huu ni mgumu sana.
Oh, Maui.
I know.
Nafikiri Happy Hippo anajua jinsi ya kuandaa mchele. Happy Hippo anapiga mchele. Hivi sio jinsi tunavyoandaa mchele.
I know. Ooh.
Little Lion ameweka mchele kwenye sufuria ya maji. Lakini Little Lion, sasa tufanyeje baada ya hapa? Oh, tusubiri eh? Basi, inabidi tusubiri sasa. Na kusubiri, na kusubiri, na kusubiri. Ona, Mother Hippo yupo.
Ooh, rice?
Yes! Rice!
Oh, kids, I can help.
Rafiki, Mother Hippo anaweza kuwasaidia kuandaa mchele vizuri. Unatakiwa kupikwa.
Rice, rice, doobity-doo. Rice for me and rice for you. Rice, rice, doobity-doo. Rice for me and rice for you.
Mmemsaidia Mother Hippo kupika karamu ya wali. Ila watoto, kumbukeni, ni lazima kupata msaada wa mtu mzima wakati unapika.
Wash hands.
Ndiyo, tunawe mikono. Ona, kifaru amejifunza kusubiria chakula na sasa wote mnaweza kula pamoja.
Mother?
Mama yako anakuita Akili. Ni muda wa kutafuta Supalulu.
Bye, Mother Hippo. Thank you for rice.
Bye-bye.
Kifaru anaweza kuwabeba mpaka kwenye Supalulu. Oh, nafikiri kifaru amesikia harufu tamu. Itakuwa harufu ya
rice.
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 Kifaru aliweza kunusa wali wa Supalulu. Sasa Supalulu inaweza kumrudisha Akili nyumbani.
Bye, Bush Baby. Bye, Little Lion. Bye, Happy Hippo. Bye, Rhinoceros, Rhinoceros, Rhinoceros. Bye, Akili.
Akili yuko nyumbani. Leo Akili atamsaidia mama yake kupika wali. Halafu atakula wali pamoja na familia yake. Na usiku akilala, safari nyingine nzuri ya maajabu inamsubiri Lala Land.
Hey there, friends. What time is it? It's time for the alphabet.
Herufi ya leo, herufi ya leo, tuchague herufi ipi leo?
Leo tutachagua herufi mbili na kujifunza sauti nzuri zinazotoa zikiwa pamoja. He, ona, herufi S imeamka.
Mambo herufi S.
Watoto, nani anatoa hiyo sauti?
Herufi H.
Ndiyo, ni herufi H na inaelekea moja kwa moja kwenye oh. Herufi S, herufi H. Nyamazeni au mtaziamsha herufi nyingine. Wow! Mnasikia watoto? Herufi S na herufi H zikiwa pamoja zinakaa kimya na kutoa sauti sh. Oh, nafikiri herufi S na herufi H zina njaa. Itakuwa ni muda wa kunywa chai sasa. Jamani, watoto, kuna paka hapa amelala. Tusimwamshe. Semeni sh pamoja na herufi S na herufi H. Afadhali hatujamwamsha paka. Oh, na kuna mbwa amelala hapa. Tusimwamshe. Watoto, semeni sh tena na herufi S na herufi H. Semeni aha. Naona bakuli hapa. Itakuwa kuna chai hapa. Herufi S, herufi H. Mnataka kula nini kwa ajili ya chai? Oho, herufi S na herufi H ziko pamoja leo. Kwa hiyo wanataka kula chakula cha sh. Wazo zuri jamani. Watoto, tunahitaji herufi gani kutengeneza sh?
Herufi S.
Ndiyo, tunahitaji herufi S. Na herufi gani nyingine?
Herufi H.
Safi kabisa. Ndiyo, tunahitaji herufi H pia. Vizuri sana watoto. Mmetumia herufi S na herufi H kutengeneza sh. Jamani, punguzeni kelele. Mtaziamsha herufi nyingine. Watoto, hebu tuwaambie wanyamaze. Hebu tuseme shh kwa pamoja. Herufi S na herufi H zimefurahi sana kula pamoja. Zinataka kupeana zawadi. Herufi S, unataka kuandika nini kwa ajili ya herufi H? Wazo zuri sana. Herufi S inataka kuandika sh. Watoto, mnaweza kuisaidia herufi S kuandika sh. Andaeni vidole vyenu. Tuanzie wapi kuandika?
Juu.
Ndiyo, tunaanza juu, halafu tunazunguka, Na kisha tunazunguka zaidi. Herufi S. Sasa inabidi tuandike herufi H. Tunaanza juu tena, halafu tunashusha chini na kupanda juu kidogo na kuzunguka na kushuka chini. Hii ndiyo herufi H. Kazi nzuri watoto, mmeweza kuandika herufi Sh. Sijui herufi H anatengeneza nini hapa. Oh, herufi H inatengeneza mkufu kwa ajili ya herufi S, lakini inabidi ichague shanga sahihi ili kutengeneza sh. Watoto, tuisaidie herufi H kuchagua shanga. Nyosheni kidole kuchagua herufi tunazohitaji kutengeneza sh.
Herufi S.
Ndiyo, tunahitaji herufi S. Na herufi gani nyingine?
Herufi H.
Ndiyo, tunahitaji herufi S na herufi H kutengeneza sh. Herufi S na herufi H ni rafiki sasa, ila sasa inabidi zirudi nyumbani.
Mimi ni herufi S.
Mimi ni herufi H.
Pamoja tunatoa sauti.
Pamoja tunatoa sauti. Mama, sikiliza.
Ehe.
A, B, G.
Safi sana mwanangu. Tena kuna kitu nimekiona hapa kitakusaidia na utakifurahia.
Wajua shule zinakaribia kufunguliwa? Hivi mwanao yuko tayari? Anza kumfundisha alfabeti kwa kutumia app yetu mpya ya Herufi na Akili inayopatikana sasa bure kupitia Google Play. App hii itamwonyesha mwanao jinsi ya kutamka herufi na maneno kwa Kiswahili fasaha. Kwenye menu kuu ya simu yako, nenda kwenye Play Store kama hivi. Kwenye sehemu ya kutafuta, andika Herufi na Akili na utaona app yetu. Bonyeza install na app itaanza kudownload. Ikimaliza, utakuta app kwenye menu kuu. Fungua app na ufurahie Herufi na Akili.
Eti tule embe, feni familia, furahi familia, pagauni, gauni, heni kwa hatua, hesabu hatua.
Kumbuka, app hii inapatikana bure. Unangoja nini? Itafute sasa, umpe mwanao mwanzo bora wa elimu.
F, G, H, tujifunze kwa furaha. Boop-de-doo, flip one, flip two. I just love to count with you. Let's go!
Mambo watoto, mko tayari kucheza? Andaeni vidole vyenu. 1, 2, 3, 4, 5, vidole vitano, 5, vidole vitano, 6, 7, 8, 9, 10, vidole 10. Wiggle, wiggle, woo. 1, 2, 3, 4, 5, vidole vitano, 5, vidole vitano, 6, 7, 8, 9, 10, vidole 10. Wiggle, wiggle, woo. Mkono una vidole vitano. Tingisha mkono, msalimie mwenzako. Mikono miwili ina vidole 10. Piga makofi, tucheze rafiki. Nyosha vidole vitano, 5, 5. Nyosha vidole 10, 10, 10. Vidole vimechoka, ni muda wa kulala. Sasa hakuna hata kimoja. 1, 2, 3, 4, 5, vidole vitano, 5, vidole vitano, 6, 7, 8, 9, 10, vidole 10. Wiggle, wiggle, woo. Mkono una vidole vitano. Tingisha mkono, msalimie mwenzako. Mikono miwili ina vidole 10. Piga makofi, tucheze rafiki. Nyosha vidole vitano, 5, 5. Nyosha vidole 10, 10, 10. Vidole vimechoka, ni muda wa kulala. Sasa hakuna hata kimoja.
Moja, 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 Nikimaliza kupiga mswaki, mamangu hunisomea hadithi. Jana usiku, mama alipokuwa ananisomea hadithi, nilianza kusinzia. Mwisho wa hadithi, nilifumba macho na kulala usingizi. Ghafla nikaamka. Ilikuwa giza mno. Nikaanza kutetemeka. Sikujua kitu gani kingeweza kuwa gizani, kwa sababu ilikuwa giza sana. Sikuweza kuona. Nilijaribu kurudi kulala, lakini sikutaka giza chumbani kwangu. Nilizidi kutetemeka. Nilikuwa naogopa. Sikupenda kuogopa. Nilijificha ndani ya blanketi langu. Bado nilikuwa naogopa. Sikuweza kulala kwa sababu nilikuwa naogopa. Nilitaka giza liondoke. Nikakumbuka wimbo ambao mama aliniambia niimbe nikiwa naogopa. Nikiogopa nitasema, siogopi, nitajisikia vizuri. Nikiogopa nitasema, siogopi, nitajisikia vizuri. Nikiogopa nitasema, siogopi, nitajisikia vizuri. Usiku mwema giza. Bado ilikuwa giza, lakini nilijisikia vizuri zaidi. Sikuwa naogopa tena. Na pia sikuliwaza tena giza. Niliota ndoto nzuri. Siku nyingine kukiwa na giza, nitasema siogopi hadi nijisikie vizuri.
Akili, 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 akili,